Nilikuwa natoka kazini. Sasa kama natoka kazini mimi naondoka nyumbani, tukakutana njiani, akasemaje shemeji, kwenye saa moja za jioni.
Kama saa ngapi?
Akaniambia sasa kama hivyo panda ile majaji langu tuondoke ile yenye maguu matatu. Haya, unaenda wapi kwani? Kwa Paulina. Basi twende. Mimi nikapanda. Shilingi ngapi? Ah, wewe utanilipa hela yoyote, wewe twende tu. Tukaanza kuondoka. Sasa hata kwa Paulina kwenyewe hatujafika. Akaanza kula mbuga kwa mbuga. Namwambia mbona huku sielewi tunakoenda? Akasema wewe twende tu, ndio huko huko tunapita kwa Paulina. Ah, sawa twende. Naona anachochea lile majaji lake tiki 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 mpaka tufike kule. Ah, mbona hapa breki ya mwisho ni nyumbani kwako? Anaambia usijali, shuka kwanza. Nikashuka, kushuka nikamwambia na msura namjua.
Mnafahamiana?
Nimeshuka pale, ananiambia hivi, namwambia basi chukua simu hii hapa na hela hii hapa, mimi niache niende. Vibao vibao vibao. Akanibeba ndani. Kuingia ndani ananiambiaje, kaa hapa. Nikakaa. Nikamwambia kaka, chukua hela hii hapa 4,500 na simu chukua, niache niende. Akasema unanijua unijui? Mimi nikamwambia mimi sikujui. Sasa kama unijui vua nguo. Nikamwambia nguo mimi sivui. Unavua uvui? Nikamwambia sivui. Akavuta kisu chake akakiweka pembeni kwenye godoro. Akaniambia unavua mvui? Miteke, mingumi, mingumi, mingumi. Namwambia haya, ngoja sasa nivue. Nikavua shati yangu, blouse yangu, kaptura yangu, kitenge changu chini. Nikakaa huko. Naye akavua kakaa huko. Akasema hivi sasa cha kwanza ujiname mkunanza arifu. Nikamwambia mbona tabia hiyo mimi siwezi. Akarifu anambia leo kama hujui na arifu. Mimi tena nikaongo. Akaingiza kichakala, anavyoingiza pale akitoa tu anatoa. Nikamwambia sasa si umeona mimi kama hivi mimi siwezi. Akasema utaweza. Akaingiza huko mara hizi mara tatu, akatoa, akaanza kusema hivi geuka mbele. Nikageuka mbele, akaona ng'ambe, akasema sasa hapa ndo tunaanza kazi. Nikamwambia mwenzangu basi niache kama hivyo niache. Akasema sikuachi tena, usipige kelele, kisu umekiona hichi hapa, usipige kelele hapa. Nikanyamaza kimya, basi naugulia Yeye bado tu anaendelea. Alipomaliza akasema geuka tena. Akaona sasa hapa cha msingi nishamaliza haja yangu. Kama nishamaliza haja yangu, vaa nguo zako, zoa mboga, twende. Tukaanza kwenda. Wapi? Tunaenda nyumbani, vaa nguo zako. Ah, basi niache mimi niende. Vaa nguo zako. Basi niache niende. Vaa nguo zako. Nikavaa kaptura yangu, shati, kila kitu. Simu yako hii hapa ninayo, twende. Akaendesha majaji yake ile miguu mitatu, tukaanza kuondoka. Kiti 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 mpaka shule ya sekondari. Tunafika shule ya sekondari, akafanyaje? Akaanza kuniuliza kwanza, umekubali hauwezi kusema? Mimi nikamwambia sitaweza kubali kusema. Kweli? Kweli. Ah, mimi siamini, au nikugeuze nikakuchinja? Nikamwambia hapana. Nikapiga magoti yangu, nikaanza kumwomba msamaha. Siwezi kusema mimi. Akaniambia haya, shuka. Nikashuka, nikateremka. Nilivyoona tu anateremsha ile majaji lake, mimi nikaanza kufanyaje? Nikaanza kukimbia. Ndio tukio hiyo nilivyonipata paka nikaenda kwa mume wangu kumweleza. Asubuhi yake tukafanyaje? Tukaenda nani kwa mjumbe. Mjumbe aliyaona, mwenyekiti kayaona, wakasema hapa haiwezekani. Tukaenda kituo cha polisi. Tulivyotoka pale kituo cha polisi, wa yule bado hajakamatwa. Siku ya pili yake sasa ndo akanipa arabi hapa ninayo hii hapa. Wakasema hivi sasa mume wako bidi tumkamate, ndo wakamkamata juzi juzi wakamkamata. Ndo hapa mpaka sasa hivi sijanywa dawa wala hata majibu yenyewe ya damu ya hapa wameniambia ukimwi, wameambia sisi yake ukimwi, lakini bado tena ya hapa ndo nimepima sasa hivi sijapata. Shingoni ndo kisu hichi kisu hichi, sababu akawa ameninani amenishusha hivi na makucha ndo amenikamata ile kusema hivi namkatalia, ndo kisu na kichicha kule kwenye maduge we ndo haya hapa tena ameshafutika mpaka upande huu hapa bado nimevimba huu hapa.
Na makucha huku kwenye shingo.
Yaani nikifanya hivi nikichahama, yani siwezi, nikifanya siwezi, yani mdomo wa uchungu wa mpaka ubavu hapa mpaka huko. Yaani hiyo sio alikuwa ananibinya, ananifanya nisipige kelele, ananibinya nisipige kelele.
Anakubinya usipige kelele.
Huyu mtu kwani unajua tushai kufuatilia habari zake alivyobakaga watoto miaka kama mingapi imepita. Hakukamatwa kumbe.
Hakukamatwa yule. Alienda kuoga dawa.
Wewe hujawahi kusikia?
Ndio kwamba yani sisi tulikuwa tunasikia, lakini mtu mwenyewe hatukuwa hatumjui.
Sisi tumesikia hivi.
Ila kwa kumuona unamjua.
Namuona namjua na akashakamatwa yuko ndani. Leo siku ya pili leo yuko ndani. Hata ndugu zake hawajaenda.
Kwa hiyo wewe ulijua tu ni dereva bajaji tu alivyokusimamisha. Hukujua kama mtu mbaya.
Sijajua. Baadaye ndo sasa hivi ndo nimeshajua kwamba kumbe alimbakaga mtoto mmoja akakimbia. Na huyo mtu yupo aliyombakia mwanawe.
Halo?
Ninene nimevimba.
Au
Yaani ni mnyama.
Ninene nimevimba sasa hivi.
Ila daktari amekuangalia.
Bado ndo hatujafika ndani, nimevimba lakini hawajanipa hata dawa toka siku ile matukio hawajanipa dawa. Yaani kifanya hivi bega ili tina imeumia ili. Upande huu hapa kidogo nafuu, lakini huku bado kuna niuma huku, hata mkono huu unaniona? Mkono una huu tofauti. Huu hapa unaona ni haukunjiki vizuri kama huu. Unaniuma.
Kwa kweli mimi bwana alivyoniletea hizi taarifa nilipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Mm.
Kwanza sikutegemea kama mwanamke wangu atafanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini nikawa sina jinsi tena, tafanyeje? Nikamsaidia tu dada watu ili mradi akapate nani kwenye vyombo vya sheria na matibabu kama hivi, ndio bado nahangaika nayo.
Matibabu.
Lakini kwa kweli mimi sikufurahika na kile kitendo alichofanyiwa mwanamke wangu, kwa sababu kwanza sio kawaida yake na sio desturi yake, ila tu alifanyiwa hivyo ni kama kwa kulazimishwa, naweza nikasema. Na nani ndio alikuwa ndo ana ujauzito wa mwezi mmoja, kuzaa naye bado. Pia tulikuwa na watoto wetu, tulikuwa ndo ambaye tunawalea wa mwenzangu alokuja nao. Na huyu kwa sababu ana watoto
Ah, wangapi? Wanne.
na watoto wanne. Sasa pale tulikuwa nao watoto watatu, mmoja mkubwa. Kwa hiyo ndo sijampata muda mrefu sana, lakini ndo kishakuwa mke wangu, kwa sababu nishapewa idhini na wazee.
Hata wewe kaka unakaa huko ndani hujawahi kumsikia?
Yaani unamsikia sana, mimi mwenyewe namuogopa, yaani ni mshenzi mshenzi, yani kupitiliza. Watu wote pale kijiji kizima, yani Zingiziwa nzima wanamuogopa. Kazi yake ni shughuli yake ni hiyo hiyo kubakabaka, lakini jinsi ya kumfanya tunashindwa.
Tukio hili si unamjua?
Nilikuwa namjua, nilikuwa namuogopa. Kwa kweli mimi namuogopa vibaya sana. Mpaka siku ile mwanamke wangu anarudi saa 6 usiku pale, anaambiwa kafanyiwa vitendo hivyo na yule. Yaani nilishikwa na butwaa pale pale. Yaani nilichoka na kuchoka. Nikasema mtu mwenyewe ndio yule ambaye ninamuogopa mimi. Na hivyo ndio ameshakufanyia hivyo, basi tutafanyeje hapa? Ikabidi tuanze kwenda kwa mjumbe na serikalini, wamemuona mdada ndio akaanza kumsaidia. Makelele alipiga huyu mdada, lakini hakuna hata mtu ambaye aliyotoka. Hizi nguo zenyewe alienda nazo hivyo serikalini mpaka mwenyekiti kashuhudia zina kinyesi, na ndo alitusaidia kumpeleka polisi. Yaani mwenyekiti mwenyewe ndo alijitolea yeye kusindikiza mpaka polisi.
Ni mjumbe wa nyumba 50 za sasa hivi.
Mjumbe. Ah, siku hizi sio nyumba 10 10, ni nyumba 50.
Nyumba 50 sasa hivi za Magufuli.
Usiniambie.
Ndio. Nyumba 50.
Kwa hiyo alikuja kushtaki kwako.
Hawakuja kwangu baada ya kupata malalamiko kwamba kuna vitu vimefanyika vya vile, alafu nikakuta aliyekifanya kile kitendo ni yule yule wa mwanzo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwa kusema kweli roho iliniuma.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kuwafuata wale kuwauliza jinsi wapi sehemu walipokwama.
Mm.
Wakaniambia tumekuwa tukienda polisi tunarudishwa, mara tunaambiwa hivi na hivi, nenda mtarudi kesho, nenda mtarudi kesho, nenda mtarudi kesho kutwa. Lakini pia nikasema hapana, kama mtarudi kesho kutwa, katika kurudi tu wakakutana na mtu sasa katika ushauri, akanishauri kwa nini asipigiwe diwani simu naye tukaona kazi yake inafanyika vipi, kuliko kukaa tunaangalia mtu tetesi zinavuma, huyu mtu kafanya kitendo kiovu, lakini mbona tunamuona kabaka, umeona, yani zikawa habari zimetapakaa sana mtaani.
Kabaka.
Diwani ndiye akatusaidia, nendeni kwa mwenyekiti. Ngoja kwanza nimpigie mkuu wa kituo, akampigia, afu baadaye akasema nendeni kwa mwenyekiti na hiyo arabi. Tukaenda kwa mwenyekiti, uzuri tukamkuta pale pale. Jana tukawa tumeenda kituo cha polisi, nani mpelelezi wa hiyo kesi akawa amepeleka watu mahakamani. Tukaambiwa tumsubiri, tukamsubiri, akasema bwana isiweke huyo mtu hawezi kupelekwa mahakamani kama nani hajafani PF3 haijajazwa. Sasa ndio hivyo ulivyotuona tumekuja Amana, daktari hawezi kujaza vitu ambavyo vina na hapo sasa hivi ndio tulipofikia. Jamaa ni kawaida yake, kwa sababu hata kwa mara ya kwanza mambo aliyokuwa amefanya ni makubwa sana. Kama watu wanasikiliza vyombo vya habari, ilivuma sana. Alibaka watoto watatu.
Wa kiume mmoja na wa kike wawili. Akawa amefanya hicho kitendo. Akawa mwisho wa siku anatuambia, tulikuwa tufuatilia kesi, akaja kutuambia kwamba kesi iko kwa DPP. Kumbe lile alikufika kwa DPP, tukaenda kwa DPP tukakuta yale mafaili hamna. Baadaye anakuja kusoma pale, kutusomea maamuzi, kwa sababu kesi haikufika hata mahakamani. Anakuja kutusomea maamuzi pale, mkuu wa upelelezi Stakishari anatuambia kesi imefutwa, imeonekana hakuna lolote. Sasa hivi tena kweli Mungu si Asumani, karudia.
Kakamatwa.
Kaka.